Mtu amesaidiwa. Yaani ukisema siamini kusaidiwa, wote na wasema amesaidiwa.
So why not you? Yani kwa nini sio wewe?
Ndio maana nikasema kwenye mimi. Unajua mimi madhaifu yangu siyajui. Si unajua na bahati yangu sijui. Ndio maana mimi kwa udogo wangu nilikaa tu nikajitafakari nilikotoka. Mimi nimetoka mbali bro.
Bahati huna.
Yaani mimi nimetoka mbali, yaani watu wanaijua mimi wanajua udogo kapambana.
True. Yeah, definitely.
Yaani mpaka nimefika hapa mimi hakuna mtu amenilipia hata video.
Yeah.
Hata 50,000 kwamba dogo chukua 50,000 hapa karekodi.
Yeah.
Hakuna. Kwa hiyo nikisema hicho kwa msanii yoyote anayepambana, ana huyo jamaa anateseka kinoma.
Mm. Ana Paradise ile mama kutoka Kenya, kuna binti, kuna msanii mmoja wa Kenya.
Nani Feti?
Ulikuwa unapiga naye sana harakati za hapa na pale.
Sasa ni msanii.
Ah.
Unajua ni msanii kutoka Kenya. Sio umeelewa?
Ah, ilikuwa ni msanii tu.
Sasa huyo ni msanii na yani ni rafiki yangu sana na ni mwanangu sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni mwanangu, rafiki yangu sana, afu ni msanii.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo nikisema hivyo kwamba ni sio kwamba sababu si eti Peti, no, no, yani naongelea mi kama mimi kwamba muziki wangu mimi nahangaika.
Niliona. Mm. Mm. Yeah.
Yani ndio maana nasema mimi nikionaga mtu anahangaika napenda.
Yeah, true. Mm.
Kwa sababu ukihangaika ndo wewe. Yani usubiri, hangaika. Yani ukihangaika ndo wewe, kwa sababu Yesu unatengeneza kuwa wewe.
Of course.
Ukisubiri usaidiwe, oh bro, mimi nimesumbua watu. Usione nimekaa hivi.
Yeah.
Yani mimi kina Kimambo wajua, kina Kimambo nipo nao, kina Matonya
All right.
Mm.
huko.
Yeah.
Nimefanya mangoma na Matonya hakutokaga.
Yeah.
Leo Kimambo kama mkubwa, leo kama mkubwa, leo mimi nikitokea, huyu bishoto.
Mm. Mm.
Lakini ukija nyuma kina Kimambo inakuwaje baba? Unajua reality kwamba familia.
Mm.
Ndio maana mimi napendaga hiyo kwamba ni bora nisionekane, nifuate tu nyimbo zangu, nijipambanie tu mwenyewe, nikilizika na riziki yangu
Mhm.
Yeah.
Yeah.
ni kidogo nachopata nashukuru.
Una mkwaju na Raisi bana.
Tuzungumzie Bize hii hapa.
Kidogo tu una mkwaju na Raisi mzee, kwa sekunde chache tu. Kwa vipi kumpata yule mama?
Resi yule ni dada yangu afu ni rafiki yangu. Resi ndo mtu ambaye alikuwa anamtumia mama yangu hela.
Ah.
Yani nilikuwa niko naye studio tunaandika ngoma, namtumia, nipe namba mamako. Anamtumia mama yangu. Yani yule mimi ni mama yangu pia kwenye muziki kwa sababu nimepata nafasi ya kufanya naye collab. Nimepata nafasi ya kuandika ngoma zake za mwisho kipindi kile anatoa toa. Kwa hiyo yule mimi ni mama yangu na nitaendelea kumheshimu na kila siku ndo msanii wangu pendwa kabisa kabisa kutoka Tanzania.
Yeah.
Na msanii wangu pendwa mwingine kutoka Kenya ni Peti.
Sawa.
Naam.
Ipi?
Alright, so Paradise ana EP bwana.
Of course inaitwa
Yeah.
Inaitwa Busy.
Bize.
Naam, naam.
Na kweli bwana yuko busy yani, si ndio hiyo
Sijui ubize wa nini?
Yeah.
hata kwanza haonekani onekani kwa watu ovyo ovyo.
Ah. Mm.
Busy EP. Why busy?
Busy nimeongelea maisha yangu genuine kwa sababu nikotoka pia baadhi ya vitu nimeviongeamo na mimi pia nilivyo kwamba niko busy nahangaika, niko busy na familia, mimi niko busy nateseka.
Yeah.
Umejua kwamba mimi mama yangu aliniacha familia alivyofariki. Kwa hiyo mimi kuna mtu hawezi jua kwamba da kumbe jamaa aliachaga familia leo,
Oh.
Yeah.
Mm.
aielewe familia yake. Umejua na watoto wa dada zangu, umejua na watoto wangu pia. Kwa hiyo inanibidi nipambane sana, inabidi niwe busy sana.
Yeah.
Yaani dunia sasa hivi utakiwi utie huruma.
Ah, kweli.
Mikwaju yako yote ukiangalia, mikwaju yako kama inataka kufanana hivi yani.
Dunia sasa hivi inatakiwa upambane.
Kuna hiyo busy, kuna mbali nawe, kuna sinaga shobo.
Mm. Nataka niwe niko bize mbali na wewe afu sina shobo pia.
Niko busy mbali na wewe, alafu sina shobo.
Sina shughuli Bongo Flava, maadhi fulani Bongo Flava kama Compass sijui.
Mm.
Alafu hayo mengine magoma ya kina Lema na kuruka.
Yeah.
Wazee yale magoma yale. Nime change sound. Mimi nilikuwa naimba sana Bongo Flava. Alafu ile goma niliachia sababu ya Kapoza. Kapoza nikamwambia wasikiza EP yangu. Nikamwambia niombe mimi niruke nalo hilo sina shobo.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo haina kusema kwamba eti ni muziki wa aina moja, ni muziki wa tofauti na nimechange pia humo. Ndio maana nimeweka Bongo Flava moja, afu nyingine nimeweka sound nyingine kuonyesha kwamba mimi natoka Mara. Hivi unajua bro, ukisema msanii anatoka Mara alafu mwisho wa siku anabadilika kwenye muziki ni kitu kigumu.
For sure.
Muziki mpaka unaendelea kuwepo, mpaka unaendelea kufanya, unaonekana kuna watu artist wana snap ngoma zako kwamba unabadilika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwamba ndani yako una kitu. Yaani ndani yako una lazima ulete kitu, deliver watu wapokee. Ni kigumu bro.
Mm.
Mm.
Ni kigumu.
Okamati ni familia eh?
Yule familia yangu yeye sana sana ina Kapoza.
Mm. Yeah. Yeah.
Wale ni familia yangu sana.
Hauna kwa ukaribu sana.
Shout out kwa Yogo by the way.
Yeah, Yego.
Ni nini?
Sio Yogo.
Yego.
Producer nani ametengeneza hii?
Yego.
Producer. Hiyo ni record label yangu.
Yeah, record label Yego.
Kwamba
Sio?
Inaitwa Yego Music.
basi nikajua ni producer Yogo ndo ametengeneza.
Sio Yego.
So umeweka hapa, ume mention all song EP were written and performed by Paradise Artwork na nini.
Yaani sio Yogo, ni Yego. Yeah.
Producer hujamweka hapa.
Producer ni hiyo ni studio yangu, na ni studio yetu pia inaitwa Apro. Ndio maana ukisikia nasikia Apro. Ni studio yetu.
Yeah.
Yeah, tuna video production inaitwa pia Apro Video.
Mm.
Tuna hiyo studio.
Mm. Mm.
Yeah.
Na basi Paradise kajipata kabisa
Cheki haja.
Kajipata.
Cha mwisho
bwana.
Yeah, kakumalizia.
kwa mashabiki ni nini mwanangu?
Hamna, kwa sababu ndio maana nakwambia kwamba akili. Yani no, yani akili kwamba mwisho wa siku mimi nitumie ile changamoto kuwa fursa.
Kaka basi kaka.
Na Yego ina uhusiano yote na Director Bill?
Hapana, Yego tu mimi nichukua vision mbili. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba thank you God.
Yeah.
Afu kwetu kule Mara ni salamu. Yego ni kama hai.
Yego.
Yego.
Yego noma sana.
Yeah. Ai,
Eh bana, Yego imetoka,
Yeah.
busy, of course.
si ndio eh?
No.
Ngoma gani kati ya hizo unataka turuke nayo hapa? Kati ya zile tatu.
Yoyote tu
Busy hii hapa, mimi
Busy.
ya hata busy ya
nishaanza nayo. Yeah.
Mbona tuko busy?
yoyote.
Alright, so real quick ongera mashabiki yako sekunde kadhaa waambie wakaisikilize.
Yeah. Kwanza kabisa nashukuru sana kupata nafasi hii. Pili, nimependa kupata nafasi hii kufanya interview. Nimeweza kutambulisha EP yangu kwa mara ya kwanza kabisa.
Yeah.
Sija kufanya interview muda mwingi sana, ndo mara yangu ya kwanza kabisa.
Shish.
Pia nashukuru sana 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 kwa sababu mwisho wa siku imefika sehemu sahihi, na mimi nitapromotiwa, nitapewa support vya kutosha.
Ndio.
Mimi hapa ni nyumbani, familia kabisa. Mimi napatikana mitandao yote, andika Paradise Yego.
Yego.
Yeah, of course.
Oh.
Paradise Yego.
Tuko busy sana.
Yeah.
Ai.
Busy, sina shobo, mbali nawe hala.
Achia dude hilo. Hatutaki shobo.
Hii Flavor Noma.
Niko bize, niko bize mwenzenu, niko bize, niko bize mwenzenu, niko bize,